Ni kweli wapambanaji wa wazalendo wa tarafa la Uvira ambao wanakuwa kwenye makao yao makuu ya Sange wako déterminés kwa kupigana na adui hadi
Béton, béton. Defa, defa, béton. Béton.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako pendwa ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu za jioni ya leo, lakini wengine wako asubuhi na wengine ni mchana kabisa, kufuatana na majira ambayo unatupata kupitia channel yako pendwa sana ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Utakuwa unazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako pendwa ya Muteba TV. Endelea kusambazia watu wote maeneo popote walipo kwenye magrupu, lakini pia tumekuwekea namba hapo, unaweza ukachukua namba hizo ukarekodi kidogo au ukatoa mawazo yako kupitia voice au ukarekodi popote ulipo kwenye uwanja wa vita, maeneo yoyote, uwe Tanzania, uwe Burundi, uwe popote, matukio yote ambayo unaona kwamba tunaweza tukayatangaza hapa, rekodi kupitia simu yako ya mkononi, pia tutumie kwenye namba hizo za WhatsApp. Tunapoendelea na taarifa zetu za habari, tunakwenda kugusia maeneo mengi sana ambapo General Kamama ambaye anaongoza vikosi maeneo mbalimbali pale Kamanyola anazidi kushambulia maeneo mbalimbali na vita ambazo zimeweza kuripotiwa tangu jana na mpaka siku ya leo, bado mapambano yanaendelea maeneo za Kamanyola. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hapa, ikiwa ni majira ya saa 5 kwa wale ambao wanaishi Marekani na wengine ambao wako Afrika ni majira ya saa 11. Hapo tunapoongea hapa, masasi inapigwa kwenye mji wa Walungu, watu wamesha sambaratika. Tutakuja kurudi kwenye hiyo habari, tutakwambia kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Masasi inapigwa tunavyoongea hapa, vita inaendelea kati ya wazalendo pamoja na M23 pale kwenye mji wa Walungu centre pale, lakini watu wengi wameshasambaratika na kwenda maeneo mengine mbalimbali. Tutakwenda kuonesha video ambayo General Kamama ambaye anaongoza vikosi vya wazalendo maeneo zile za Kamanyola anavyozidi kufanya ulinzi mkali maeneo mbalimbali ambapo anadhibiti, ambao wako na makao makuu maeneo mengi sana kupitia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tutaendelea kugusia tena maeneo ambapo pale Katana pale ambapo hali inazidi kuwa tete, lakini pia tutagusia habari kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari. Wanajeshi wa FARDC Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa wanapokea dola 500 ya dola ambayo ukilinganisha kwa shilingi ni kama 1,300,000 na buchafu pale juu. Wanajeshi kwa sasa wanapokea. Pia serikali imeweza kutoa wito kwa vijana wote ambao wanahangaika wako maeneo mbalimbali waweze kuja kujiunga na jeshi la serikali ili waweze kugombania nchi yao. Wanajeshi wote wanaojiunga kwa sasa wanapokea dola 500, ni pesa nyingi. Kama ulivyoona pale mwanzo, nimeweza kukuwekea video hapo za wanajeshi ukichange kwenye franc za Kongo ni hatari, kwa sababu dola 100 ni kama vile 200,000 na buchafu au 300,000 za Kongo. Sasa ukishajumulisha zote hizo ni pesa nyingi sana, karibuni 1,400,000 au na 500,000 za pale DRC. Ukilinganisha na pesa za Burundi ni pesa nyingi sana. Ukishaweka kwenye pesa kama vile pesa zile za Rwanda ni pesa nyingi sana, kwa sababu ukiangalia askari wa Rwanda anapokea kama vile 50,000 hivi, kama elfu ngapi hivi za Burundi, kama 100,000. Tutafuatilia habari hiyo, lakini kwa sasa FARDC wanapokea pesa nyingi sana kuliko kawaida na dola 500. Kama hapo mnavyoona, walikuwa wanapokea pesa mbalimbali kutoka serikalini. Kila mtu anakuwa anaonesha familia yake na kushika mapicha. Ni furaha kubwa kwa sababu wamewalipa mara mbili ya zaidi ya zile ambazo walikuwa nazo. Wengine wamevaa gwanda teni mpya au nguo za kijeshi za mpya kabisa. Furaha ni nyingi kwa wanajeshi wote ambao wanaingia kwenye uwanja wa vita na maeneo mbalimbali. Hebu sikiliza kwanza video hii ya General Kamama, afu tutakuja kurejea.
Patia MPDP ambao wanapanda kilima kwa kupiganisha adui sana.
Awositembee sasa muba bushimami juu pembeni.
Hawa wanapita mkordo General Kamama huyu anapita, Colonel John huyu ancien combattant na viongozi wengine hao wanafuata Ramazani.
Ancien combattant. Ramazani Mandela Marco.
Hawa ni wanajeshi wa MPDP wanaongozwa na General Kamama na kiongozi wa movement Bwana Bwemera Amitie. Wanajeshi wenye kujiaminia, wote wanajiaminia. Ni kweli Wapambanaji wa wazalendo wa tarafa la Uvira ambao wanakuwa kwenye makao yao makuu ya Sange, wako déterminés kwa kupigana na
Rwanda, Rwanda, Rwanda.
Moto, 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 moto.
adui hadi mpaka mwisho, la patrie ou la mort. Hapo mnamuona komanda brigade Shimbe huyu anapita, ni kiongozi mkuu. Ni hao majeshi wetu, ni kweli kama vile mnavyowaona, hao ni escadron moja kubwa.
Naam, hizo kabisa ni vikosi vikali sana vya General Kamama ambaye anapatikana pale maeneo za Kamanyola, ambaye anapambana, anaongoza vikosi vyake. Ni wengi sana hapo tu ni walinzi wake, lakini wao ni wengi sana ambao wako wanazunguka maeneo zote za Kamanyola, huku wakizidi kukinga, kufunga maeneo yote ambapo M25 wanapenda kudhibiti maeneo yale. Unaendelea kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka channel ya Muteba TV, lakini pia hapa tuna maoni. Kabla tujaendelea na habari zetu nyingine, tuweze kuanza kusikiliza maoni ya mzee wetu kutoka pale nchini Tanzania. Hebu tutakuja kurejea. Ameweza kutoa ushauri mkali sana kwa serikali na maeneo mbalimbali pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tumusikilize, afu tutakuja kurejea. Habari nyingi sana kule mbele. Unapomaliza kusikiliza habari hii ya mzee, afu tutakuja kuungana kwenye habari zingine ni nyingi sana huko mbele.
Naitwa Isaka Kasago Rumira, ukipenda unaweza kuniita Chakubanga. Niko hapa maeneo ya Mwanza katika wilaya ya Sengerema. Nimefuatilia sana vita ya Kongo. Nashukuru sana kupitia hii redio Mtemba ambayo ni redio makini inatoa habari za uhakika, nasi wa Tanzania hapa Mwanza tunawafuatilia bila kukoma. Nawapongeza sana raia wa Kongo kwa sababu wamegundua uongo, wamegundua ukweli na uongo uliokuwa ndani ya viongozi wao. Nawapongeza sana, nampongeza sana waziri wa mambo ya ndani aliyeweza kumwondoa huyu Kabila katika kutoa mawazo au kufanya suluhisho la hii vita ya Kongo. Maana Kabila huyo ni chui, ni chui amevaa ngozi ya kondoo kutaka kuwadanganya Wakongomani. Kwanza ameongoza nchi hiyo wakati yeye sio raia wa humo, hana uchungu wowote. Ametumia mbinu ya kila aina akamuua baba yake Kabila ambaye ni baba yake wa kambo aliyemlea, kutokana na hizi njama za Kagame alizokuwa anafanya ili kutaka kuiteka hiyo Kongo kwa kuinganisha kama makoloni ya zamani. Hivyo Kabila akaongoza hii nchi akiiba mali zote anapeleka kwao Rwanda. Sasa basi mpaka leo ametumia hii meli yake anayoitumia kutoka Kisangani kuja Kigoma kutaka kubeba vifaa, majeshi yote yanayotoka nje na vyakula anapitia kwenye meli yake. Ningelikuwa mimi kama raia wa Kongo, kama ningelikuwa kwenye kikundi hicho, hiyo meli ningeliomba ivunjwe. Haina msaada wote kwa Wakongomani, bali ina msaada kwa kusaidia maadui wanaokuja kuivunja Rwanda. Watanzania tunaumia sana tunapoona ndugu zetu wa Kongo, wa Burundi wakiumia, kwa maana tunajua kabisa amani yao. Tumekaa nanyi muda mrefu, tumekaa mno, tumeenda mpaka Kinshasa. Kinshasa ilikuwa ni mbingu, ilikuwa kama huko mbinguni. Ni hawa hawa Kagame pamoja na mjomba wake Museveni wakafanya mbinu kumpitisha yule Kabila wa kwanza waliyemuuaga. Unaona, wanawatoa huko na huko waliko, bora wanajua kuwa ni Watusi wenzao, wanawazalisha. Kama kweli wanaona kuna raia wa Rwanda walioko kwao, si warudi kwenye nchi yao ya Rwanda? Kwa nini raia wa Rwanda aenda kahesabike ndani ya nchi ya nani ya Kongo? Hivyo basi nashukuru sana kwa sababu raia wa Kongo wamejua kutambua ukweli wao kwa kazi, kwa kipigo kilichotokea Walikale, kwa kipigo kinachotokea Katana, kwa kipigo kilichotokea katika haya magari yaliyokuwa nikitoka Goma kuja kuleta msaada. Ni nguvu kubwa ya kuonyesha kwamba ushindi kwa wananchi wa Kongo utapatikana. Nasi wa Tanzania tutazidi kwa maombi. Palipo na ukweli, uongo utaonekana. Na iomba wazalendo kupitia amri ya Kutumba asturie, mnaikomboa yote, mnavuka mpaka Kigali, maana bila kumtoa Kagame usalama ni mdogo. Usalama katika hili janga la Afrika hii ya nchi zinazozunguka hii Sahara, hakika zitapata shida, maana wao kazi yao ni kuiba. Ukiangalia kahawa ya Burundi, ukiangalia chai ya Burundi inazunguka, inaenda mpaka Nairobi, inateremka, inatoka Nairobi, inakuja mpaka Uganda, inakuja mpaka Rwanda. Rwanda ndio inapigwa chapa kwamba ni mali ya Rwanda. Utakuta mkulima wa Burundi anaumia, anapewa kilo faranga 500, wewe unaenda kuuza kilo faranga 600, shilingi 6,000, faranga 6,000. Kwa hiyo hela yote ambayo ungekula hata wananchi wa Burundi inakuja kuishia kwa watu wa Rwanda.
Ndiyo mbinu anayoifanya, kwa sababu anaona kainchi kake kadogo na hakana kitu chochote, anatumia nchi zingine kwenda kuiba mali katika nchi zingine. Tunaiomba East Africa isimame, Kagame apigwe, aondolewe kabisa, akafundishwe kuishi na majirani zake. Asante sana, nashukuru. Asante sana Radio Muteba. Naomba mzidi kupaza sauti, ni sauti pekee kupitia kwa lugha ya Mungu ambayo itamaliza vita ya Kongo, na Watusi watu watatoweka na ukabila utatoweka, tutaishi Afrika tukiwa nchi huru. Asanteni sana, Mungu awasaidie katika vita hii.
Naam, mzee wetu pale kutoka Tanzania, umesikia maoni yake ni mazuri sana ambayo ameweza kuyatuma hapa kupitia channel ya Muteba TV, na wewe unaweza ukafanya hivyo kupitia namba yako ya simu au ukatupigia simu ukatoa maoni yako kuhusu kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana mengi sana ambayo na wewe mwenyewe umeweza kuyasikia. Karibu sana, turejee kwenye habari zetu ambazo tunazo hapa kwenye channel ya Muteba TV. Katana bado hali ni tete sana pale ambapo wazalendo bado wanazidi kudhibiti maeneo yale, milimani kote ni wazalendo wanajaa maeneo yale, lakini kinachoendelea kwa sasa ni kwamba hakuna risasi linalopigwa pale Katana, bali wazalendo ndio wanaodhibiti maeneo yale, hata kama hawako mle mjini, lakini wako wanadhibiti milima, wameisha funga maeneo mengi sana ambapo wako pale kwenye kijiji kile cha Katana. Lakini tunavyoendelea na habari zetu, tunarejea moja kwa moja pale Walungu, pale ambapo mapambano yameweza kusikika katika siku ya leo makali sana, na tunavyoongea na nyinyi hapa, masasi inapigwa kati ya wazalendo pamoja na FARDC wakiwa wanapambana dhidi ya M23 maeneo yale. Masasi imeweza kupigwa vibaya sana katika siku ya leo pale ambapo wazalendo walienda kuvamia. Siku hizi wazalendo ndio wanaovamia vituo vyote vya M23. M23 hawana uwezo wa kuvamia tena vituo na kuendelea na mapambano, bali wazalendo ndio wanaanza kuwazunguka na kwenda kuwapiga maeneo zote ambapo wanapopatikana M23, huku viongozi wao wakizidi kulia wakitaka misaada mbalimbali, pesa ziweze watu waweze kuwachangia, na wao wanakuwa wazalendo nini, eti watu wawachangie na wao pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu, tutazidi kuambia habari ambazo zinazidi kuendelea pale kwenye mji wa Kamanyola, kwenye mji wa Walungu. Tuna watu wetu pale wanazidi kutumia ma message ujumbe mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusu pale kwenye mji ule wa Walungu. Masasi inapigwa sana hapa tunavyoongea na nyinyi hapa, watu wengi wameshasambaratika, manyumba yamebaki wazi, bali M23 ni wako kwenye mji mkuu kabisa Walungu Centre ya, lakini masasi pia inapigwa hapo hapo hivyo ambapo wazalendo waliokwenda kuwavamia maeneo yale ya Walungu Centre. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka channel yako pendwa ya Muteba TV. Tunaendelea na habari zetu pale Kamanyola, masasi ambapo yanaweza kupigwa sana pale ambapo General Kamama ambaye amesimamia vikosi vya wazalendo maeneo yale anazidi kufanya doria maeneo mbalimbali kwenye maeneo zote za Kamanyola, huku masasi ikizidi kurindima, masasi ikizidi kupigwa. Kwa sasa vita inaripotiwa maeneo mengi sana DRC. Hata sisi watangazaji kwa kweli ni hatari, tuna kazi kubwa sana ya tuna kazi kubwa. Vita wanapambana maeneo mbalimbali ikiwemo Kamanyola hapo, Walungu pale, Katana, alafu ukienda kule Walikale, maeneo ni mengi sana ambayo wanapigana jamani. Lakini habari zingine ambazo tumekuandalia katika mchana wa leo au jioni ya leo kwa wale ambao jioni, baada ya Marekani, Ufaransa, Uingereza pamoja na nchi zingine za Ulaya kuweka kabisa kufungia Rwanda misaada na kupigwa masanksio hayo, Rwanda na yeye hali inakuwa mbaya pale kwa wananchi wa pale Rwanda, huku wakikosa pesa, kampuni zikifungwa, wakilalamikia serikali na serikali hana cha kufanya. Lakini baada ya kupigwa hizo zote sanction, lakini wao pia wameweza kujielekeza nguvu kwenye jeshi la Uganda. Yani wale M23 wanamia ni Uganda kwa sasa, kwa sababu Rwanda kama vile inaregeza regeza kidogo kusaidia M23, lakini kwa sasa Uganda anazidi kufanya mambo mengi sana kufanya yani Uganda ndio inayopiganisha sasa hivi, inachukua wanajeshi wake wanaingia kwenye M23. Mawazo ya watu wengine wanasema kwamba DRC inapaswa kufunga mipaka yake. Maeneo kuna vita, juu ya nini unaacha mipaka wazi? Maeneo kuna vita, mipaka iko wazi kwa sababu ya nini? Funga mipaka yote. Hiyo ni maoni ya watu ambao wanazidi kutoa hapa kupitia channel yako pendwa ya Muteba TV.
Wanasema fungeni mipaka yenu kwa sababu Uganda inazidi kuingiza wanajeshi, kama vile pale Ituri wanajeshi wamejaa, huku wakiingia kimgongo wakisema kwamba wanasaidia, wanataka watoe wale waasi ambao wanapatikana maeneo yale, na wakiwa tena na FARDC kwenye vita, huku wakisaidia M23 na huku wakisema kwamba wanatafuta wale wakode kwa maeneo yale, kitu ambacho serikali iweze kukiangalia kwa makini sana kwa sababu sasa hivi nguvu kubwa ya Rwanda, sasa hivi nguvu kubwa ya Rwanda inapeleka sasa hivi nguvu zake zote inapelekea Uganda, pia hata na Kenya. Kwa nchi ambazo zinasaidia sana M23, Kenya imo, alafu pia isitoshe hata na nchi ambayo iko pale ya Uganda. Kwa hiyo Rwanda inarudia nyuma kidogo kwa sababu imepigwa masanction, imefungiwa misaada mingi mingi, angalau kidogo anaweza karegeza. Anaweza katoa wanajeshi wake mle, lakini wanajeshi wa Uganda watakuwa mle. Yaani wanajeshi wa Rwanda wanaweza kawa upande wa Uganda wakaingia kama vile ni wa Uganda, lakini ni wanajeshi wangali ni wale wale. Kwa hiyo mchezo ambao uko hapa, Rwanda inaweza karudia nyuma, alafu Rwanda inarudi nyuma, Uganda inasonga mbele. Wale wanajeshi wote wanaingia kwenye upande wa Uganda kwa sababu Uganda ameingia mzima mzima. Uganda hakuingia kama vile ni waasi wa M23, hakuingia, ameingia mzima na jenerali wake mzima mzima kwamba tunakwenda kusaka maadui wa Codeco, lakini hawajaingia wao wenyewe, wanaingizwa pia hata na serikali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali lazima ifungue macho, iangalie kile ambacho kinachoendelea. Channel yako ni pendwa sana, Muteba TV, kutoka maeneo mbalimbali ya DRC ikiwemo Bukavu, Goma, Baraka na nchini Marekani, ambapo channel yako pendwa inapatikana kukupatia matangazo mbalimbali yanayoendelea. Lakini pia tuna muda wa uchambuzi, taarifa za habari, mahojiano mbalimbali zinazoendelea kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka channel yako pendwa ya Muteba TV. Vijana nchini Bukavu bado wanazidi kupata hali ngumu sana, huku wengi wakipigwa sana, wakipigwa mno maeneo ya. Nafikiri taarifa hii tushaisema sana, lakini kila mara, kila kukicha kuna maiti, kuna watu wanaunguzwa, wezi wanatawala. Habari ambayo imekuja kuwa mbaya sana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini tunawaomba tu vijana mzidi kuwa imara zaidi ili kusaidia serikali yenu. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshatangaza kabisa kwamba vijana wajiunge na jeshi, kwa sababu sasa hivi wametangaza pesa kiasi cha dola 500 ambacho unaona wenzao wameshaanza kupata pesa hizo. Ni pesa nyingi sana kwa mwezi, takribani 1,400,000 na 300,000 za Tanzania. Ukiingia Burundi ni kama milioni za kutosha kabisa, karibuni 2 na uchafu huko ya milioni 3 hata 4. Ni nyingi sana kwa sababu dola 100 pale Burundi nafikiri ni 700,000. Sasa ukishajumlisha mara 5 utapata jibu mwenyewe. Ni pesa nyingi sana ambazo sasa hivi wanapata. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa kabisa habari hizo kwa vijana wote wanaopatikana pale DRC waweze kujiunga na jeshi kwa sababu mshahara upo. Hizo habari ambazo waliweza kusema kwamba serikali haiko inawapa mishahara ni vitu sasa hivi havina nafasi kabisa. Sasa hivi serikali inawapa watu mishahara, nguo za jeshi mpya, silaha za kutosha, vyakula, dawa, kila kitu kipo. Kwa hiyo serikali imejiandaa vizuri, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Channel yako ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye mataarifa mengine yatakayoendelea, huku tukiwa tunatazamia Walungu pale ambapo masasi imeweza kuripotiwa wakiwa na mpaka sasa bado wanapika, wanayapiga kabisa, wanayapiga maeneo yale yote, lakini bado tunafuatilia kama channel yako pendwa ya Muteba TV bila kupoteza kila ambacho kitakachoendelea Walungu tutakwambia, kwa sababu watu wengi bado wanasambaratika, wameenda maeneo mengi sana, huku mji wa Walikale hali ikiwa mbaya tu zaidi, M23 walivyopoteza wale wanajeshi wao. Wao wakasema kwamba zile ndege, ile ndege ambayo waliipiga mabomu na kuungua, M23 wanadai kwamba ni ndege ya kiraia. Sasa itakuwaje ndege ya kiraia wakati maeneo yale hakuna ndege za kiraia zinazoingia kwenye mkoa wa Goma? Hakuna kabisa mkoa wa Goma hakuna ndege zinazoshuka za raia wala za serikali, labda za serikali tu ambazo zinashambulia. Sasa hiyo ndege ambayo wanasema kwamba ni ya raia imetoka wapi? M23 wao wanakuwa wakipigwa tu, wanalia na wanaua raia, mambo kama hayo. Wakipigwa zile ndege zikiharibika, wanaanza oh, ndege za raia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kawaida yao tunawazoea, ukisikia wanalia wamepiga raia, ujue wao wamekufa sana. Wamepiga ndege za kiraia, ujue wao ndege zao zimeharibika. Tulishazoea huo msemo wao. Channel yako ni Muteba TV, subscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine zitakazokuja kufuata hapa, ijapo hata kesho panapo majaliwa au wakati mwingine panapo majaliwa. Chao.